Jeshi la polisi wilayani Mkalama limewaongoza wananchi wilayani humo kupanda miti katika kata za Tumuli na Iguguno, ikiwa ni maadhimisho ya Polisi Community Day yenye lengo la kushiriki shughuli za kijamii kama vile kufanya usafi wa mazingira na kusaidia wahitaji. Akizungumzia siku hiyo, mkuu wa polisi wilaya ya Mkalama, mrakibu mwandamizi wa jeshi hilo Richard Mwaisemba, amesema lengo la maadhimisho hayo ni kuliweka pamoja jeshi hilo na wananchi ili kushirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii, huku akiwahimiza wananchi kutoa ushirikiano katika kubaini wahalifu kwenye jamii.
Ilikuwa ni siku maalum kwa sisi askari polisi, siku inajulikana kama Police Community Day. Ni special kwa ajili ya siku ya polisi kufanya kazi na wananchi. Kwa wilaya yetu ya Mkalama, si polisi tuliamua kufanya kazi na wananchi ya kupanda miti katika kijiji cha Tumuli. Tumepanda jumla ya miti kama 230 na kazi imekamilika. Polisi sio adui ya mwananchi, bali polisi ni rafiki wa mwananchi, na ndio maana tunafanya kazi pamoja, na mara nyingi tumekuwa kusisitiza kwamba raia watusaidie kuzuia uhalifu pamoja na kutoa taarifa za kiuhalifu.
Afisa mazingira wa wilaya ya Mkalama Amoni Sanga, ambaye amemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, amesema maelekezo ya kitaifa ya upandaji miti kwa kila wilaya inatakiwa kupanda miti isiyopungua milioni 1.5, huku akisisitiza wananchi kutumia jitihada binafsi katika kufanikisha zoezi hilo.
Ikumbuke kwamba zoezi hili ni zoezi endelevu. Kwa hiyo tunaomba isiwe kwamba kwa sababu leo tumefika basi tumefika mwisho, hapana. Kwa bahati nzuri kuna miche hapa tutaiacha ili zoezi hili liwe endelevu. Kwa hiyo tujitahidi kupanda miti. Inawezekana miche hii isitoshe sana, lakini tutaendelea kuwasiliana na wenzetu wakala wa huduma za misitu, tutaendelea kuwasiliana nao ili waendelee kutoa miche. Lakini mwananchi unaweza ukafanya hata juhudi yako binafsi kupanda miti mingine mizuri zaidi ambayo wewe unataka, kwa sababu lengo la kimkakati la kitaifa ni kupanda miti 1,500,000 kwa wilaya. Unaweza ukafikiria ni jinsi gani tunaweza kufikia hilo lengo. Bila shaka unaweza ukaona bado tunahitaji kufanya kazi kubwa sana. Lakini niseme tu kwa ujumla, kupitia zoezi la leo, kata hii ya Tumuli kuna miti 2500 ambayo imeletwa kwa ajili ya kupandwa, lakini zoezi hili ambalo tunaendelea nalo kwa kule Iguguno pia Iguguno tutapanda miti 2500.
Kaimu mtendaji wa kata ya Tumuli Amina Omari ametaja umuhimu wa zoezi hilo na kueleza mikakati watakayochukua kutunza miti hiyo iwe na faida tarajiwa.
Miti iliyotoa leo kama jamii ya mkwaju ni miti ambayo ni jamii ya matunda, pia unaweza kupata kwa ajili ya kuni. Kwa hiyo miti hii itazuia mmeng'enyeko wa udongo, pia itasaidia hali nzuri ya mazingira hasa kwa kipindi hichi cha mvua. Tutaelimisha wananchi umuhimu wa kutunza miti. Cha pili, tutalinda sisi kama kijiji pamoja na kata, tutashirikiana kutunza hii miti kwa kuimwagilia endapo patakuwa na hali ya hewa ambayo ya jua. Tutaitunza vizuri na kuweka usimamizi mzuri katika mazingira bora.
Sasa mimi nawashukuru viongozi waliokuja hapa. Hapa nilipo naangalia kumependeza kweli. Miti ina muhimu wake, kuna hewa nzuri. Unaona? Na mpaka dakika hii hapa hewa iko nzuri.
Hii ni mara ya tatu ya upandaji miti katika halmashauri hiyo, ambapo jumla ya miti 15,000 imegawiwa na wakala wa huduma za misitu TFS kwa ajili ya upandaji katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule, taasisi za umma, dini na mazingira ya nyumbani. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.